Ulimwengu leo umeadhimisha siku ya kimataifa ya kuhamasisha jamii dhidi ya kujitoa uhai, lakini wakati huo huo mwili wa mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Kabiangek katika kaunti hiyo ya Bomet umepatikana ukining'inia mtini katika kile kinachoaminika kuwa ni kisa cha kujitoa uhai. Kufuatia kifo hicho cha Ackline Chepng'eno, wakazi wa eneo la Kabiangek wameandamana wakitaka mwalimu wa shule hiyo akamatwe, huku maafisa wa polisi wakilazimika kufyatua vitoa machozi ili kuwafurusha.
Mamake mwanafunzi huyo Ackline Chepng'eno amesema kuwa binti yake alimweleza kuwa mwalimu wake wa kike alimwaibisha mbele ya wanafunzi wengine akisema alikuwa mchafu na ananuka baada ya kuchafua sare yake kutokana na kuwa katika kipindi cha hedhi. Vilevile anadai alimshauri apuuze kejeli za mwalimu wake na asijidharau kwa kuwa hedhi ni kitu cha kawaida kwa kila mwanamke. Mamake kisha alimweleza aende mtoni kuteka maji ili aoge na kurejea shuleni, lakini mwili wake ulipatikana baada ya nusu saa. Kwa mujibu wa naibu kamanda wa polisi wa Koinoin Alex Shikondi, uchunguzi unaendelea.
We are advising parents and guardians of children, try to be close to your children and talk to them.